Mimi nataka niwaulize maswali mawili. Nataka waniambie, mimi nimefuata katiba na sheria ya Kenya. Hakuna wajibu ambao nahitajika kutekeleza kikatiba ambayo sijatekeleza. Hakuna ushauri nimeulizwa na rais ambayo sijapatiana. Hakuna assignment nimepatiwa na rais ambayo sijatimiza. Na kama kunayo, mimi nataka hawa wawaeleze Wakenya ni wajibu gani, ni kazi gani nilipatiwa kama naibu wa rais ambayo mimi sijatimiza, ndio muweze kusema ati nijiuzulu. Wacheni utapeli bwana, wacheni kutuhadaa, wacheni kutubebea ufala. Mimi nataka niwaambie, I have discharged my responsibility in accordance with the Constitution and the law of Kenya as Deputy President of the Republic of Kenya. There is no assignment, there is no requirement out of my office that has been asked by anybody, that has been asked by my boss, the President, that I have not discharged. And I dare them, if there is one responsibility that I have been assigned, that I have not discharged, let them tell the people of Kenya. Let them not engage in rumors. Mimi nataka niwaambie watafute mtu mwingine ya kubebea ufala. Mimi nimetekeleza wajibu wangu kama naibu wa rais, na yale yote nilihitajika kufanya na rais, mimi nimeyatekeleza. Na mimi kama naibu wa rais, I have no outstanding assignment. I have no outstanding requirement. I have no outstanding advice that is due to the President of Kenya. Every advice that has been sought in my office, I have given that advice. So those who are telling me that I have not discharged my responsibility, they should be honest to the people of Kenya and tell them which responsibility was required of me that I did not discharge. Na wale ambao walipeleka majukumu yangu wakapelekea watu wengine, alafu saa hizi wanasema ati mimi sijatekeleza. My friends, kuna msemo unaosema mbwa mwitu akitaka kula watoto wake anasema wananukia kama mbuzi.